Yanga yaitikisa TP Mazembe, yabeba mastaa hawa. Yanga imeitikisa klabu ya TP Mazembe na kuwafanya mabosi wa klabu hiyo ambao wanaongozwa na CEO wao Frederick Kitengi wiki hii kutua nchini na kutua makao makuu ya Yanga yaliyopo Jangwani jijini Dar es Salaam katika masuala mawili makubwa: kwanza kubadilishana uzoefu na pili kujenga urafiki. Kuna dili linakwenda kufanyika mwishoni mwa msimu huu. Taarifa tulizozipata ni kwamba Yanga na TP Mazembe wameanza kujadili namna ya kubadilishana wachezaji huku kila upande ukitoa mapendekezo yao. Nikinukuu kilichozungumzwa inasema hivi: Yanga kwa muda mrefu wanamfukuzia Philip Kinzumbi, basi TP Mazembe wamekubali kumwachia kwa sharti lao moja tu la kupewa Kennedy Musonda. Inavyoonekana makubaliano hayo yatafikia pazuri na msimu ujao mkamwona Kinzumbi akiwa na jezi ya Yanga, alisema mmoja wa mabosi wa klabu ya Yanga. TP Mazembe ambao ni mabingwa mara ya pili wa kombe la shirikisho Afrika waliobeba katika msimu 2016 na 2017 wameona ndani ya Yanga kuna mali, hivyo wamekubaliana kubadilishana vifaa. Kinzumbi na Musonda kila mmoja katika timu yake amekuwa akicheza akitokea pembeni. Ndani ya Yanga, Musonda ambaye ni raia wa Zambia aliyejiunga na timu hiyo Januari 2023, mkataba wake unatarajia kumalizika mwaka 2025, huku ikionekana hana nafasi kubwa ya kucheza katika kikosi kilichopo chini ya Miguel Gamondi. Yanga inamtafuta winga mwingine mwenye kasi kuelekea msimu ujao ili kuimarisha eneo la ushambuliaji. Hivyo wanaamini Kinzumbi ndiye mtu sahihi na wanaweza kumpata kirahisi kutokana na urafiki wa klabu hizo mbili. Ikumbukwe kwamba hivi karibuni Rais wa Yanga Engineer Hersi Said alisafiri kwenda DR Congo kukutana na viongozi wa TP Mazembe kabla ya kualika waje Dar es Salaam kujenga zaidi urafiki wao ambao unaonekana unakwenda kuzaa matunda makubwa. Sasa tuje katika historia ya Kinzumbi. Kinzumbi ni nani? Huyu ni raia wa DR Congo mwenye umri wa miaka 25, amekuwa akiwindwa na Yanga tangu dirisha kubwa la msimu huu, lakini dili lake halikukamilika. Winga huyo anayetumia zaidi mguu wa kushoto amekuwa ndani ya TP Mazembe tangu mwaka 2020 ambapo Yanga inamhitaji kuongeza kasi katika eneo lao la ushambuliaji. Endapo Yanga itampata winga huyo, kikosi chao kitakuwa na machaguo mengi zaidi kwenye eneo hilo kutokana na sasa uwepo wa Max Nzengeli ambaye wakati mwingine anatumika kupanda na kushuka, mwingine ni Augustine Okra, ingawa kuna wakati hata Clement Mzize anacheza kutokea pembeni japo ana uwezo wa kucheza mshambuliaji wa kati. Sasa ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amesema ujio wa viongozi wa TP Mazembe una faida kubwa sana, ambapo siku si nyingi wananchi watafurahi. Nikinukuu maneno yake anasema hivi: katika ushirikiano wetu wa TP Mazembe kuna mengi mazuri yanakuja, hivyo tusiwe na haraka, amesema Ali Kamwe. Taarifa mpya kutoka Kongo, mpole huyo aifuata Yanga. Watanzania wanaochezea soka la ligi kuu ya DR Congo, mshambuliaji George Mpole kutoka FC Lupopo na beki Abdallah Shaibu almaarufu kama Ninja kutoka Lubumbashi Sport wamezungumza namna kazi ilivyo ngumu kuelekea kumaliza msimu huu wa 2023-24. Mpole timu yake inaonekana kuwa na nafasi ya kucheza michuano ya CAF kwani ipo nafasi ya tatu, huku TP Mazembe ikiwa inaongoza ligi, lakini tofauti ipo kwa Ninja ambapo timu yake ipo nafasi ya 8 kati ya zile 8 ambazo zinasaka ubingwa wa nchi hiyo. Ligi hiyo kwa sasa inachezwa kwa kanda mbili. Kanda moja ni kutoka Lubumbashi inawakilishwa na TP Mazembe, FC Lupopo, Lubumbashi Sport na Don Bosco. Wakati ukanda wa Kinshasa timu zinazowakilisha ni AS Vita, Maniema, AF Congo na Dauphin Noir, ambapo Jumamosi ya wiki hii zitakutana FC Lupopo anayochezea Mpole na Lubumbashi Sport anayochezea Ninja. Ninja aliyejiunga na klabu hiyo Agosti 2023 akitokea Yanga Amezungumzia hilo na kusema hivi, na nukuu maneno yake: sioni nafasi ya timu yangu kupata nafasi ya kushiriki michuano ya CAF mwakani. Ngoja tuone katika mechi mbili zilizosalia tutavuna kitu gani, na Jumamosi tunacheza dhidi ya FC Lupopo anayoichezea Mpole, utakuwa mchezo mgumu sana, amesema Abdallah Shaibu almaarufu kama Ninja. Kwa upande wa Mpole naye alikuwa na yake ya kusema: naiona nafasi ya kushiriki michuano ya CAF ingawa bado hatujamaliza mechi, maana inaongoza ni TP Mazembe, amesema George Mpole. Aidha amezungumzia mechi yao dhidi ya Lubumbashi Sports anayochezea Ninja kwamba hautakuwa mchezo rahisi, ila wakishinda watazidi kujiweka kwenye nafasi nzuri. Nikiendelea kunukuu anasema hivi: ukiona timu zilizoingia kucheza hatua za kanda kusaka bingwa wa nchi zinakuwa na ushindi mkali, haijalishi ipo nafasi ya ngapi, hivyo natarajia utakuwa mchezo mgumu na wa ushindani, amesema George Mpole. FC Lupopo msimu uliopita ilishiriki michuano ya kombe la shirikisho Afrika, lakini ikawa ngumu kwa Mpole kucheza, kwani kabla hajajiunga nayo alikuwa ameshaicheza michuano hiyo akiwa na Geita Gold. Mpole alijiunga na timu hiyo baada ya kutoka kuchukua tuzo ya ufungaji bora ya Ligi Kuu Tanzania Bara akifunga mabao 17 katika msimu 2021-22. Nikimalizia kunukuu anasema hivi: natamani uwe msimu ambao utakuwa mafanikio kwangu baada ya msimu ulioisha ligi ya ndani kufutwa, amesema George Mpole. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na ili usipitwe na taarifa hizi, unachotakiwa kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video yako, kisha like pamoja na kucomment. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika_mubashara. Mimi ni Sanifa Khalifa.